Kutoka kwenye Wizara ya Elimu ya Zanzibar, taarifa ni kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imezindua rasmi miongozo ya utoaji mikopo na ufadhili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na ufunguzi wa dirisha la maombi mapya kwa mwaka wa masomo 2025/2026. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein amesema dirisha hilo limeanza Julai 4 mwaka 2025 na litafungwa rasmi Agosti 31 mwaka huu, na wanafunzi wanatakiwa kusoma na kufuata maelekezo ya mwongozo wa utoaji wa mikopo pamoja na ufadhili kupitia tovuti ya wizara hiyo. Aidha, amesema kuwa katika mwaka huu serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 35 kwa ajili ya kutoa mikopo na ufadhili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wanaojiunga na vyuo vya kati na elimu ya juu ambazo zitawanufaisha wanafunzi 14,618, kati yao wanafunzi 4,877 wapya na 9,741 wanaoendelea na masomo katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Amesema wizara inaipongeza serikali katika jitihada yake ya kuinua elimu pamoja na kuiongezea bajeti ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 25 kwa mwaka wa fedha 2024/2025 hadi kufikia bilioni 35. Aidha, amesema bodi ya mikopo inawaomba wanafunzi kuendelea kutumia fursa ya mikopo inayotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano. Amesema pia bodi itaendelea utaratibu wa kufungua vyuo vya usaidizi kwa maombi ya mikopo kwa waombaji wapya wa mkopo wa Zanzibar na wa bara, ambapo vituo hivyo kwa Unguja kipo katika kituo cha sayansi na ubunifu cha Jang'ombe na kwa hapa Pemba kipo maktaba kuu iliyopo Chake Chake. Aidha, amesema kuwa majina ya walioteuliwa yatatangazwa katika mwezi wa Oktoba 2025 kupitia akaunti za wanafunzi husika zilizotumika kuombea mkopo. Sambamba na hayo, amesema kuwa mikopo kwa waombaji wa vyuo vya nje itatolewa katika fani zisizopatikana kwa vyuo vya ndani au kwa fani zenye ushindani mkubwa kama udaktari. Hakutakuwa na mikopo ya vyuo vya nje kwa wanafunzi wa ngazi za diploma, amesema Mheshimiwa Gulam. Hata hivyo, amewaomba wanafunzi kuomba fani za kipaumbele ili kukabiliana na mahitaji ya soko la ajira pamoja na kuvitumia vyuo vya ndani vyenye fani za kutosha. Aidha, amesema serikali itaendelea kuwapatia malipo ya ziada wanafunzi wanaopatiwa mikopo ya elimu ya juu kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Bwana Hamisi Abdullah Saidi amesema tukio hilo ni kubwa na ni mageuzi makubwa yaliyofanywa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi katika kuona wanafunzi wanapata elimu iliyo bora zaidi. Amesema awali mikopo ilikuwa ikichelewa kupatikana, lakini sasa hivi dirisha linafunguliwa wakati wanafunzi wakiwa wanasubiri mitihani na wengine wakiwa katika harakati za masomo. Mapema mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Zanzibar, ndugu Umrati Suleimani Mohamed ameishukuru serikali kwa kuwaongezea bajeti ya fedha za mikopo ambayo itawasaidia katika uendeshaji wa mikopo hiyo. Hata hivyo, amesema kuwa bodi yao itaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi na wazee katika kuhakikisha vijana wao wanatumia fursa za mikopo zinazotolewa na serikali zote mbili. Kwa hiyo miongozo ya mikopo yote imeshatolewa na unaweza kuipata miongozo hiyo kupitia katika website ya bodi ya mikopo ya Zanzibar, au kama unapata shida namna ya kuipata, basi unaweza kuni DM kupitia WhatsApp namba yangu, nami nitakutumia mwongozo unaotaka aidha wa diploma ama wa degree. Lakini pia tutauweka uchambuzi wa mwongozo hiyo mmoja baada ya mwingine katika YouTube channel hii hii. Hivyo endelea kusubscribe, endelea kuwa mdau ili uendelee kunufaika na maarifa haya. Asante.